Tumsifu Yesu Kristo. Asante kwa kuichagua I Am Catholic. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kuungana nasi, na Mungu akubariki.
Bikira anachukua mimba, baadaye mtoto anazaliwa ambaye anaitwa nani? Yesu. Tuanze, bikira anayechukua mimba anaitwa nani? Maria. Wote tuseme Maria.
Maria.
Very good. Na mtoto anayezaliwa anaitwa nani?
Emmanuel.
Yesu. Ana majina mangapi? Yesu manake Yoshua, manake Mwokozi, na Emmanuel manake Mungu pamoja na sisi. Very good. Na baadaye katika hii jambo la kuzaliwa Yesu anaongezeka mtu mmoja anaitwa Yosefu. Sema Yosefu.
Yosefu.
Yosefu anapewa sifa kwamba mwenye haki. Kristo Tumaini letu.
Tumaini letu. Kristo.
Sasa tutaanza habari za maandalizi ya kuja huyu mkombozi Yeshua ambaye ni Yesu, ambaye Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Huyu ambaye Yesu anakuja ambaye ni mkombozi, Mwenyezi Mungu kwa hekima yake aliamua kufanya maandalizi ya kuja huyu mtoto ambaye ni mkombozi. Na maandalizi haya yalianza nyuma sana. Kwanza kwa kumuita Ibrahimu atoka katika nchi ya Uru wa Kaldayo, alafu baadaye aende katika nchi ya Kanani. Mnafahamu habari kama hiyo. Ya pili, Ibrahimu akamzaa mtoto. Kuna mtoto mmoja alikuwa ni wa mchepuko, alikuwa anaitwa Ishmaeli. Huyo aliyoko pembeni alifukuzwa. Akamzaa Isaka. Isaka akamzaa Yakobo. Asa kwa Yakobo alikuwa na wake hawa wawili, mmoja Lea, mwingine alikuwa anaitwa Raheli. Lea alizaa watoto kama sita hivi. Asa mmoja ya watoto wa Lea alikuwa anaitwa Yuda, na alikuja kumzaa Yuda baada ya huyu mama kupata misukosuko mingi sana. Alipofika mtoto wa nne akasema, basi nitamsifu tu Mwenyezi Mungu. Alipotamka nitamsifu Mwenyezi Mungu, akashika mimba, akamwita mtoto wake Yuda. Yuda manake nitamsifu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mkimwona mtu anaitwa Yuda, mtambue amebeba kusudi la Mwenyezi Mungu, kazi yake ni kumsifu Mwenyezi Mungu. Sio jina baya sana. Amebeba sifa za Mwenyezi Mungu. Hata kupitia kabila la Yuda hili Mwenyezi Mungu alitamka hivi, watawala wote wa kabila watawala wote wa taifa la Israeli watatoka katika kabila la Yuda. Na Daudi alitoka katika kabila la Yuda. Na watawala hawa wa Israeli ambao wanatoka katika kabila la Yuda, kuna sehemu walikuwa wanazaliwa. Mtawala hawezi kuzaliwa popote pale, kuna sehemu wanazaliwa. Mtakuja kusikia baadaye kwenye hizo sherehe, Yesu anakuja kuzaliwa Bethlehemu. Nini? Watawala wote wa kabila la Yuda walikuwa wanazaliwa Bethlehemu. Mtakuja kusikia baadaye. Leo nawachukulia tu mazingira ya mfalme anazaliwa katika kabila la Yuda. Miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa, Nabii Isaya anatoa unabii mkubwa sana. Anasema tazama, na ile neno tazama linaanza na herufi kubwa. Anaona maono, anapata mtazamo mpya, anasema tazama, kuna kitu kinakuja ambacho si cha kawaida. Bikira anachukua mimba, Haya macho ya unabii sijawahi kuyaona hayo. Yaani alimuona binti, na alipomwona binti hakuishia kwenye binti mpaka akaona hadi ubikira wake. Alipoona ubikira mpaka anamwona anazaa mtoto, anamuita Emmanuel. Anazungumza habari kama hizo. Sasa mabinti wa kabila la Yuda waliposikia huu unabii kwamba kuna binti bikira atakuja kumzaa mtoto, walijitunza hawa mabinti wa kabila la Yuda, haijawahi tokea. Akina mama walihakikisha kabisa kwamba akizaliwa tu binti katika kabila la Yuda, kwa sababu tayari unabii umeshatangazwa kwamba kuna binti kabila la Yuda atamzaa mkombozi. Akina mama akizaliwa tu binti ya kwanza lazima apelekwe hekaluni akapate baraka ili ajitunze huyu binti. Na akina mama wakawa wanasubiria, akiangalia kabinti kanapokuja anasema Mungu bariki, labda Mwokozi atazaliwa kwa binti yangu huyu. Akawa wanafundisha pale katekesi, wanafundisha, tunza binti, jitunze, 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 asionekane kane bodaboda anapita pale nyumbani. Wamama walikuwa wakali, hajawahi tokea. Na ndio maana wamama wa Kiisraeli walifika hatua akasema, katika safari ya maisha yangu sina haja ya kuonyesha nywele kwa watu, nitafunga nywele zangu kwa kilemba na nitajitunza ili nitekeleze wajibu wa mabinti yangu, binti yangu humu ndani abebe kusudi la Mwenyezi Mungu. Na ikawekwa sheria kali, binti yoyote yule asije kamwe akafanya mapenzi nje ya ndoa, na ikionekana amefanya hilo tendo nje ya ndoa, adhabu yake atapigwa mawe mpaka atakapouawa. Ameharibu lile kusudi la Mwenyezi Mungu ambalo labda huyu binti angeweza kumleta mkombozi. Na sheria ya pili ikaja, vyovyote vile itakavyokuja kutokea, ikionekana kwamba ana mimba, marufuku kutoa hiyo mimba. Na hiyo sheria ipo mpaka leo hii kwa wana wa Israeli. Binti yeyote ile wa Kiisraeli haruhusiwi kutoa mimba. Nini? Kwa sababu wamesema kwamba hawajui labda huyo binti wa Kiisraeli amembeba mkombozi ndani mwake. Na ya tatu ikaja sheria hii, mtoto yoyote yule ambaye amezaliwa kwa binti wa Kiisraeli ni Mwisraeli 100%. Nini? Ametoka katika tumbo la binti Sayuni, huyo anamilikiwa ni Mwisraeli. Ila mtoto ambaye kijana wa Kiisraeli ametoka alikotoka huko akasema, oh, si nimemuona sijui nani Ashura, nikapata, anakuja na mtoto, anasema hatumjui. Baada ya hapo, hiyo sheria ilipowekwa, mabinti waliweza kujitunza. Akiwa katika umri mdogo, viko kanisani pale, viko pale kanisani, vingine vinasuka pale vitambaa, wengine wanasuka mapazia pale, wengine wanafanya hivi, wengine wanafanya usafi, nyumba ya Mwenyezi Mungu ibakie safi. Maana yake nini? Kutunza, kufanya usafi na kuwepo katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ishara ya kwanza, walikuwa wanaonyesha kwamba wao wana utakatifu ndani mwao. Ninaomba mnaoingia wakati wa mahubiri mkae huko nje, na asije akaingia mtu wakati wa mahubiri. Ishara ya kuingia kushinda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, eneo ambalo ni takatifu sana, ilikuwa ni ishara Kwamba wao wana utakatifu ndani mwao, na ishara ya mtoto wa kike kukataa kuja kanisani, kushinda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, ilikuwa maana yake ameshapoteza utakatifu, ameshaharibu utakatifu, na huyo binti hana kusudi la Mwenyezi Mungu ndani mwake. Na kizazi atakayekuja kuzaa huyo mtoto hakitakuwa kizazi ambacho wanakwaya mmeimba hiki ndicho kizazi cha utafutao uso wako e Bwana. Huyo binti ukiona mnakuja kung'ang'ana hapa aje akae huko mbele, anang'ang'ania kwa kule nyuma, kameshapoteza utakatifu wako. Ukiona mnapigana fimbo huko nyumbani, nimekuwa nenda kanisani, akitaki, utambue shida. Katakuja haji kuzaa mtoto, kizazi chake huyo binti hakitakuwa kile kizazi ambacho wanakwaya mmesema hiki ndicho kizazi cha wakutafutao uso wako Bwana. Kitakuwa ni kizazi cha kutafuta kula chips, ice cream, kakisikia tu barabara kwenye milango, nani amepita? Hicho ndio kizazi. Ila kizazi cha binti Sayuni aliyejitunza, aliyejua kufanya kushinda kanisani katika hekalu la Bwana, vile hekalu la Bwana kwamba lilivyo takatifu, lilivyo na heshima, yeye mwenyewe anajitunza. Nataka nikwambie, atautunza mwili wake, hata kubali hata siku moja katika swala zima la kuchafuliwa. Na kwa mtindo kama huu basi wakaweka masharti haya kwamba binti yeyote yule wa Kiyahudi, Myahudi ambaye ametoka katika kabila la Yuda, ilikuwa haruhusiwi kutoa bikira yake mpaka siku ya harusi yake. Na ndio maana mnakuja kusikia habari ya Bikira Maria anasema kwamba kabla hawajakutana na Yusufu, na hiyo habari ngoja nikusimulie kidogo. Huyu Maria yeye naye alikuwa ametoka katika kabila la Yuda, alikuwa anaishi Yerusalemu. Nyumba yao na lile hekalu la Yerusalemu ni hekalu ni hili hapa. Nyumba yao akina Maria ni kama kwenye lami hapa, barabara ya lami au ng'ambo ya barabara ya lami, Jumuiya ya Mtakatifu Gemma Galgani, haikuwa mbali sana. Kwa hiyo akawa ni binti ambaye alikuwa anashinda kanisani. Namna gani? Wazazi wake Joakimu na Ana walifariki akiwa bado ni mdogo. Kwa hiyo faraja yake ikawa ni kanisani. Sasa kwa sababu kulikuwa kuna sheria katika swala zima la kuja kuolewa na kuoa kwa wana wa Israeli, ilikuwa nasema hivi: binti wa Kiyahudi akifikisha miaka 12 na siku moja tayari ameshafika umri wa kuolewa. Miaka 12 na siku moja ameshafika umri wa kuolewa. Na kijana wa kiume akifikisha miaka 13 na siku moja tayari ameshafikisha umri wa kuoa, huyo anapaswa kuja kuoa. Na ndio maana basi kuanzia miaka 13 ambapo amefika umri wa kuoa, sasa ndio walikuwa tayari wanafanyiwa sherehe moja kubwa sana. Sherehe hii ambayo baadaye vijana hawa sasa walikuwa wanachukua majukumu yote ya kusoma vitabu vitakatifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano kama masomo haya ya siku ya Jumapili, vijana walipaswa kuja kusoma, manake tayari wanachukua majukumu mbalimbali. Ameshafika umri wa kuchukua yale majukumu ya altareni, kusoma masomo vitu mbalimbali, kwamba tunapomuona kijana anapokuja hapa kuja kusoma masomo, anaposhiriki katika mambo mbalimbali hivi na hivi na hivi, kijana huyu sasa amefika katika umri Wa kuweza kuja kuoa. Sasa akiwa anakuja kanisani katika swala zima anakuja kusoma masomo, vile vile pia jicho lake litawaona baadhi ya mabinti Sayuni, mabinti wa Kiyahudi ambao kazi yao wanapamba hekalu la Mwenyezi Mungu maua. Kwa mfano kama tumekaa hapa peupe, hakuna hata ua. Ni aibu kwa mabinti ambao wako ndani, aibu, aibu. Kama kuna binti hapo muangalie usoni, hakuna hata ua, hakuna hata ua. Wameishawa wenyewe kwenye kioo hapo. Mwambie endelea sana kama utaonekana. Kuto kupamba nyumba ya Mwenyezi Mungu, kuto kushiriki katika swala zima la kupamba nyumba ya Mwenyezi Mungu ina ishara ya mambo mengi sana. Tutaendelea baadaye. Leo na hamu na nyinyi mabinti zangu, mnivumilie tu. Leo nina habari na nyinyi nzuri tu. Vijana hawa watamuona Maria akiwa anapamba pale, anamwagilia maua. Na ndio maana zamani misheni kote utakuta kuna maua, kuna vipindi pale vinamwagilia yale maua, wanatunza, wanakata yale maua, wanakuja kupamba altare. Walikuwa wanajua inapokaribia kipindi cha majilio kuna maua fulani lazima yapandwe pale. Wanafundishwa vitu kama hivyo, kuna masista. Hata kijana atamuona pale, akishamuona watazungumza wao wenyewe wawili. Wakishazungumza habari za urafiki, habari hii lazima ifike kwa wazazi, na ilikuwa inafika kwa maandishi. Baba, mimi kuna binti fulani nimemuona kule hekaluni hivi na hivi na hivi na hivi. Anaitwa nani? Anaitwa fulani. Andika, anaandika. Na kenye kabinti. Mama, baba, kuna kijana nimemuona kule kanisani anaitwa nani hivi? Andika maandishi. Alafu basi kulikuwa kuna wataalamu wa kumechisha hii familia kwamba binti huyu wa kanda ya Bethlehemu kutoka katika familia ya mzee fulani alivyo mzuri na mai, kuna kijana mmoja kutoka kanda ya Antiokia, mcha Mungu sana huyu kijana, ana moyo mzuri. Hawa wakija kuona hawa, Mungu atawabariki sana. Wanakuja kuja kuunganisha, ndipo baadaye sasa wanaanza hatua sasa za posa. Hasa habari ya posa hiyo inapokuja, siku ikiletwa posa, walikuwa na posa wakae mwaka mzima katika ile posa tokea imeletwa. Hawa wanaonekana kabisa kwamba baada ya posa kutolewa kwamba hawa ni wachumba, na ikiwa kama akifa mmoja kati ya hawa, huyu ni mjane, ameshatolewa posa, wanamwacha mwaka mzima wamwangalie. Kikitokea chochote kile hapa katikati, wakiona binti anatapika, mara anakula hivi na hivi, wanajua huyu hapa kujitunza huyu. Wakiona mwaka mzima umepita, wanashangilia sana, wanasema okay, binti umejitunza, sasa mfunge ndoa. Na ndoa ilikuwa inafungwa siku ya Jumanne. Ikifungwa siku ya Jumanne, sherehe shamra shamra ni wiki zima, wiki zima. Na siku ya Jumanne kulikuwa kuna kusudi kubwa sana kufunga ndoa siku ya Jumanne. Nini? Siku ya Jumanne katika Biblia Mwenyezi Mungu amesema kwamba siku ya Jumanne maana ni siku ya tatu, ambapo hadi kwenye Biblia imeandikwa katika kitabu kile cha Mwanzo, siku ya tatu ambapo Mwenyezi Mungu ndipo amesema alipoumba alisema kwamba nchi itoe mazao ya kila aina, itoe mbegu za kila aina. Kwa hiyo wanapofunga ndoa siku ya Jumanne ambayo siku ya tatu Mwenyezi Mungu alipokuwa ametoa amri nchi itoe, maana yake kwamba nini? Kijana siku hiyo wakija kukutana na huyu binti, kile kitakachotoka kwa kijana, maana yake kinaenda kurutubisha hiyo ndoa, itakuwa ina baraka. Vijana wetu wa siku hizi wanafunga ndoa siku ya Jumamosi wakati Mwenyezi Mungu amepumzika. Asa kwa habari ya Maria na Yosefu ilikuwa ndio hivyo. Anasema kwamba Maria alijitunza sana huyu binti. Wazee walipomwona wakasema huyu binti anahitaji kijana ambaye ni mcha Mungu wa kuweza kuja kuishi naye. Sasa wakasema ni nani hapa ambaye anaweza kaishi na Maria, binti aliyejitunza?
Binti safi, na alikuwa na miaka 14. Ikabidi wawaite wanaume wote wa kabila la Yuda wakaja pale Yerusalemu, kwamba kuna binti ambaye inabidi aweze kuozwa. Wakaja pale wanaume wakasema, sasa lazima kura ipigwe, ni ya nani ambaye anaweza akamchukua Maria? Mwanaume safi aliyejiheshimu, ambaye amejitunza. Kura ikamwangukia Yosefu alikuwa anaishi Nazareti, kwamba amchukue. Ndio Yosefu akamchukua Maria akaenda naye Nazareti. Alipofika kule Nazareti, Yosefu amesema kwamba sasa akamweka mfano kanisa kubwa lile, kanisa dogo lile ndio anaishi Yosefu, akamweka Maria kama hapa kwa nyumba yake nyingine, awe anakaa hapo akiwa anasubiria sasa mwaka ule uishe, akoje ufunge ndoa. Ila kuna maneno ambayo yapo kwenye Biblia walimwambia kwamba mtunze huyu binti. Na kwa taarifa yako, Yosefu alikuwa na miaka 75. Sasa ndio wewe binti umekaa kila siku namsubiria fulani mwenye six packs, mwenye hivi na hivi na HB, mwenye panki amenyoa hivi na hivi, aje mfanyakazi wa benki na nini, mwambie msubirie tu. Kwa taarifa yako, Maria naye mwenyewe alikuwa anasubiria, alikuwa anajua labda atakuja nani, handsome boy, si hivi na nini, akashangaa Yusufu huyo hapo ndio ameletwa. Aliletwa namna gani? Walipokuwa wanapiga kura, walisema kila mwanaume aje na fimbo. Wakachukua zile fimbo za kila mwanaume wa Kiisraeli wakapeleka patakatifu patakatifu hekaluni, zikalala mle kwa masaa 24. Kesho yake wakaja wakazitoa wale makuhani. Kwa sababu kila mwanaume alikuwa ameandika kwenye fimbo ile jina lake, wakakuta fimbo ya Yusufu imechanua. Na ndio maana mpaka leo hii picha ya Mtakatifu Yosefu utakuta ameshika fimbo imechanua ua jeupe. Ilichanua ua jeupe, manake usafi wa moyo. Yosefu alikuwa safi. Alikuwa safi, ndio maana akakabidhiwa huyo. Yosefu mwenyewe alikuwa fundi seremala, alikuwa na diploma ya useremala. Yamkini labda Maria alikuwa anamsubiri kijana ambaye ametoka pale Yerusalemu, amemaliza chuo kikuu cha Yerusalemu, mwenye PhD, mwenye masters, mwenye hivi na hivi na hivi. Akashangaa anakuja mwenye diploma ya useremala. Endelea kusubiri. Namtaka mme wangu atakaye kuja aweze kuwa msome. Na wewe baba mzima umekaa, namtaka binti yangu nimemsomesha hivi na hivi na hivi, aje jamaa mwenye hivi na hivi na hivi, mwenye nini? Unashangaa anakuja jamaa ana diploma ya udereva bodaboda. Ila ni Yusufu mzuri sana, ana moyo mzuri kweli kweli. Kule imemwangukia. Kule imemwangukia. Mimi nataka niwaambie, ilikuwa vijana wangu wa mtani wanaita Zali Lamenta. Yusufu ametoka Nazareti huko kijijini, huko Nazareti, kijiji ambacho hakieleweki, anakuja kumpata Maria, binti ambaye amekulia jijini Yerusalemu, binti safi. Akaja huyo na Maria naye mwenyewe kwa upole huyo akaondoka, ikabidi aende wapi? Nazareti. Na ndio maana Yesu, habari za Maria kwamba utamzaa mtoto Yesu, habari za malaika kwamba utamzaa mtoto Yesu alizipata akiwa Nazareti, sio Yerusalemu jijini, alikuwa Nazareti. Sasa kuna mambo mengi sana hapo yanayokuja. Sasa naanza jambo la kwanza. Kwa nini basi Mwenyezi Mungu anakuja kumletea, kuja kumchagua Maria aweze kuja kumzaa mtoto Yesu? Ilikuwa ni ule uaminifu wake wa kujitunza. Alitunza ubikira wake. Habari sasa hivi hii haizungumziwi hata kanisani, wala haizungumziwi. Mabinti kutunza ubikira haizungumziwi.
Asante kwa kuitazama video hii. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kama bado hujasubscribe, na Mungu Aibariki siku yako njema.